Mrembo mmoja wa Instagram ameyashika macho ya wacheza mpira wa miguu maarufu duniani, mastaa pamoja na mabilionea, lakini yote si kama unavyoweza kudhania. Emily Pellegrini amejikusanyia followers zaidi ya 200,000 kwenye Instagram ndani ya miezi 4 tu. Ingawa picha na video zake zinaonekana kuwa na uhalisia kabisa, ajabu ni kuwa si binadamu halisi, bali ametengenezwa na AI, yani Artificial Intelligence. Akitengenezwa kwa umbo na sura ya kuvutia, nywele ndefu za kahawia, mrembo huyo alianza kuingiza mkwanja karibu $10,000 ndani ya wiki 6 tu kwenye jukwaa la kutengenezea maudhui la Fanvue. Waliomtengeneza wameeleza, niliuliza ChatGPT ni mwanamke gani ambaye ni wa ndoto kwa mwanaume. Ilisema nywele za kahawia na miguu mirefu. Kwa hiyo nilimtengeneza vile vile ilivyosema. Lengo lilikuwa ni kumfanya apendeke na mwenye mvuto. Nataka kumfanya aonekane halisi kadri iwezekanavyo. Haraka Emily alianza kuvutia attention ya wanaume matajiri na wenye mafanikio. Aliyemtengeneza anasema kupitia DM za Instagram kuna watu maarufu mno kama wachezaji wa mpira wa miguu, mabilionea, wapiganaji wa MMA na hata wachezaji wa tennis wanaotaka kuzungumza naye. Ameiambia Daily Mail kwenye makala yake iliyochapishwa Januari mosi mwaka 2024, wanadhani ni mtu halisi. Wamemwalika Dubai kukutana na kula kwenye migahawa mikubwa. Anasema aliyemtengeneza amesema mtu mmoja maarufu aliyewasiliana naye amesema anafahamiana na Cristiano Ronaldo. Anasema kuna wakati mimi mwenyewe nikawa nasema nini kinaendelea? Mchezaji wa mpira wa miguu wa kulipwa naye alimtumia DM Emily na kumuuliza, inawezekana vipi msichana mrembo kama wewe hana boyfriend? Bas Emily akamjibu, sijui. Jamaa akamuuliza, una namba ya WhatsApp? Emily akamjibu, natumia zaidi Instagram pamoja na Fanvue. Alafu jamaa akamwambia, tunawezaje kuwasiliana na kufahamiana vizuri? Hata hivyo, wakati Emily akipewa ofa ya kwenda kwenye hoteli za nyota 5 na migahawa ya kifahari, mambo yapo tofauti kabisa kwa mtu anaiendesha akaunti yake. Amesema mwanzoni alitumia saa 14 hadi 16 kufikiria ni programu gani ambayo inaweza kumfaa kutengeneza uso wake, mwili na video. Kwa sasa ninafanya kazi kwa karibu saa 8 kila siku ya wiki. Mi si mtu naenda kujivinjari, nafanya kazi tu. Pamoja na Emily, kwa sasa mtu huyo ametengeneza dada wa Emily ambaye amempa jina Fiona Pellegrini. Kwa sasa huyu ana zaidi ya followers 43,000. Na ukimwangalia naye vile vile ni mzuri, anavutia watu wengi pia. Mwanzilishi wa jukwaa la Fanvue, Will Monange, amesema AI inawapa uwezo watengenezaji wa maudhui kuingiza kipato bila hata kutumia sura zao. Anaamini kuwa mastaa wa maudhui ya wakubwa, yani adults, waliotengenezwa kwa AI watawapa ushindani mkubwa mastaa halisi siku zijazo. Aliyemtengeneza Emily na Fiona amesema ana mpango wa kuwaongezea dada wengine wawili. Kwa hiyo hizi ni akaunti ambazo kwa sasa zimekwisha pata followers wengi, picha na video zao zinapendwa sana, zinakuwa na uhalisia na watu wengi wamechanganywa kabisa na namna ambavyo muonekano ulivyo na jinsi walivyo warembo. So nimewaonesha hapa mwanzoni kabisa Esco Bundala, Ergon Erin nimemuonesha, Jacob vile vile alikuwa hapa, lakini pia Aziz ambaye ni mtu wetu wa graphics. Wote mwanzoni walihisi kwamba niwaambia okay, mnamuonaje huyu msichana ni mzuri, sema hatari sana. Lakini nilipokuja kuwaambia kwamba ni AI, yani sio binadamu halisi, kila mmoja amebaki mdomo wazi. Esco, hebu niambie, ulipomuona ulihisi ni halisi, umejisikiaje?
Kwanza nimeshangaa kwa sababu ulivyoniuliza unamwonaje, nikasema hii ni nyota tano. Ni mwanamke ambaye mzuri sana, na kiukweli ukiona kwa mara ya kwanza huwezi kudhani kama huyu ametengenezwa. Kiukweli yani mpaka muda huu unajiuliza imewezekana vipi? Unajua ni ngumu kuweza kuamini kwamba huyu ama huyu dada ametengenezwa, sio binadamu halisi. Kiukweli niseme yani kwa sasa dunia mambo ni makubwa kweli kweli yani. Kwa hiyo nimeshangaa na kiukweli tuseme ametisha.
Ergoni.
Kiuhalisia ni imetushangaza wote, sio mimi tu. Baada ya kuona, unajua tumezoea kuangalia hizi movie za cartoons na nini, namna ambavyo wanazitengeneza, lakini hii ni zaidi kwa sababu unaona ni namna gani ambavyo teknolojia imekuwa na kuonesha uhalisia Pasipo hata kufikiria kama inawezekana kwa binadamu kutengenezwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo ni level ya juu sana ya teknolojia ambayo imeonyeshwa kwenye picha na video hizi za huyu mrembo.
Mpaka sasa hivi mimi bado sijaamini kama hiyo ni AI generated. Msichana ni mzuri, ana mvuto wake na ni ngumu sana kutokana na vile ambavyo resemblance ya mwanadamu halisi na kitu ambacho kimetengenezwa kufanya utofauti. So bado na kiulizo kikubwa sana.
Jacob anasema bado hajapata jibu. Aziz, njoo pia na wewe, wewe ni mtu wa graphics, najua umeiangalia kwa jicho la tofauti. Na katika wote wewe umeshangaa sana.
Kwa kweli najaribu hata kuangalia kama kuna kosa lolote, labda kuna animation yoyote, kuna error yoyote background kule, sijaona. Yani mpaka sasa yani naendelea kuangalia, siamini kama huyu ni AI.
Okay.
Huyu ni artificial, sielewi. Yani mpaka sasa sijaelewa nini. Yani ni how huyu jamaa amefanyaje?
So maswali bado ni mengi kama ambavyo umesikia, wengi bado hawaamini kwamba huyu sio mtu halisi, kwa maana ya hiki unachokiona ni AI, artificial intelligence. Sasa nataka nikuulize pia mwana SNS, kama unavyomuona huyu mrembo, je, unaweza ukamtofautisha na binadamu wa kawaida? Kitu gani ambacho umekiona ni cha tofauti hapo? Kwa sababu hata zile nyimbo ambazo anaziweka utaona ana lip sync vizuri, movement ya mdomo na ngoma zinaenda hivyo hivyo, yani anafuatisha kama ambavyo binadamu wa kawaida angeweza kufanya. Kwa hiyo maswali ni mengi kutoka kwa hata followers wao vile vile. Mara ya kwanza wakati nimemgundua huyu Emily alikuwa na followers hawajafika 200,000. Baadaye nimekuja kuiweka history, kuja kurefresh, alikuwa na 201,000, okay, 201K, sio? Lakini sasa hivi hapa anashaongezeka 1,000. Kwa hiyo followers wake wanazidi kuongezeka kwa kasi kubwa, na anasema kwamba na umri wa miaka 23, anakaa Marekani, Los Angeles Marekani. So wengi sana wamekuwa wakizama kwenye DM wakimtongoza, wampe bata, wampeleke Dubai, wakidhani kwamba ni binadamu halisi. Na mchizi ambaye amewatengeneza Emily pamoja na Fiona Pellegrini, anaongeza kina Pellegrini wengine. Bila shaka huu utakuwa ni mradi utakaomuingizia mkwanja mrefu sana hapo baadaye. Lakini pia kama ambavyo CEO wa Fanvue amesema kwamba at the end of the day hawa AI generated adult creators watakuwa wanawapa upinzani wale ambao ni halisi, kwa sababu sasa hivi kuna platforms kwa mfano kama Fanvue, kuna OnlyFans ambako wanawake maarufu wamekuwa ama wazuri wazuri wamekuwa na akaunti zao, wanaonesha picha ambazo ni za kikubwa au video za kikubwa, alafu watu wanalipia katika hizo account. Imekuwa ni biashara kubwa sana. Akina Cardi B wamekuwa wakiingiza mamilioni ya dola kwenye OnlyFans. Kwa hiyo I can't even imagine watu kama kina Emily Pellegrini na wengine watakaokuja watakavyokuwa wakiingiza pesa kwa picha zao, video zao, lakini sio watu halisi. Hebu niambie katika sehemu ya comment mtazamo wako ni upi kuhusiana na story hii.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.